Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana.
Okay, mrembo Mama NJ.
Mama NJ.
Mm.
Bwana, wakati Diamond yuko South Africa anagaragara kule na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan.
Okay. Yep.
Tanasha Donna Oketch bwana na yeye yupo nchini Kenya anagaragara na mtoto wake nyumbani kwake ambaye ni NJ Nasibu Junior.
Nyumbani. Sawa sawa. Nasibu Junior. Okay.
Sasa watu bwana wana maneno. Nakumbuka juzi bwana tumeenda kusoma kwenye zilikuwa ni comments za Tanasha, alikuwa ameposti picha na kuandika andika vitu vyake nini, nadhani wana together tuletea.
Yeah. Yeah.
Pale chini kuna comment moja hivi ikasema kwamba Tanasha, umemwona Diamond amemshika,
Mkono umeona mkono uko begani.
kwamba umeona mkono huko begani,
Kwa manake anamshtua.
anamshtua, yani kwamba ni kama vile anamshtua moyo Tanasha kwamba umeona mkono wa Diamond upo begani kwa nani?
Fuatilia kinachoendelea huko. Mm. Yep.
Na tunafahamu kuna picha ambayo inamuonesha Diamond akiwa na Zari Boss Lady, akiwa amemshika mkono begani, wako wanafurahia wanakula maisha.
Mm. Okay.
Sasa Tanasha baadaye akaja akaandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram ambao unasema kwamba sometimes mtu hujivunjia heshima kwa kuzaa na wanawake wengi tofauti tofauti.
Kwa tofauti. Mm.
Huo ulikuwa ni ujumbe wa Rema.
Rema. Yep.
Rema anasema kwamba, Rema ni msanii kutoka Nigeria, kwamba bwana yeye anataka awe na mwanamke mmoja tu, huyu mwanamke awe naye milele na si kuzaa hovyo na wanawake tofauti tofauti, hivyo atajivunjia heshima yake kutokana na sex.
Mm. Siku zote. Okay.
Unaona, sasa Tanasha baada ya kuposti huo ujumbe, watu wakaona ni kama vile anampiga dongo nani Chibu.
Yep. Anampiga Mondi. Okay.
Wana together mmoja akasema nyinyi ni waongo bwana, huo ujumbe mbona hatuoni? Huo ujumbe aliposti akafuta.
Hapa kaufuta. Mm. Kwa maana yake ilikuwa ni dongo kabisa.
Hatujawahi sisi kuleta story ya kujitungia.
Mm, kabisa.
Kwa huo ujumbe aliposti akaufuta, lakini tulikuwa nao tumesha unasa, ndio maana tukaweza kuwaletea.
Okay.
Sasa Tanasha bwana pia ameposti hapa video ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na mtoto wake nyumbani Kenya, wakiwa wanacheza wanafurahi, maisha yanaendelea kama kawaida.
Yep.
Smile. Smile. Smile.
Bye.
Bye. I love you. I love you so much. Smile. Smile. Smile.
Bye.
Bye. I love you. I love you so much. Smile. Smile. Smile.
Bye.
Bye. I love you. I love you so much.
Yeah.
Anavyoonekana ni kwamba mtoto anapata child support kama kawaida.
Kama kawaida. Mm.
Hakuna cha kwamba Diamond alei mtoto sijui amejikita kwa Zari tu, anatoa matumizi kwa wote.
Mm. Hapana. Yaani ukiona tu mtoto yuko sawa na bibi. Yaani maswala. Kwa maana yake hata Diamond atakaza. Bibi atakuwa na sauti ambayo ni Mama Dangote. So ufanyeje utumie hela? Kwa nani?
Kwa nani?
Kwa maana yake yani na Mama Dangote anasema kwamba hivi mimi ninachokiona kwa huyo mtoto ni mwanya wangu tu yani.
NJ.
Kwa maana yake unaona kwamba mimi sioni vitu vingine, naona tu mwanya wangu. Kwa hiyo unaona huyo mama anampenda mjukuu wake.
Sawa.
Umeona, kwa anampenda sana mtoto wake, mjukuu wake. Kwa hata kama Mondi atazinda, Tanasha ana haki ya kumpigia simu Mama Dangote kumwambia mama, sivi sioni hela, aliniahidi wiki iliyopita kwamba atanitumia 500,000 lakini mpaka sasa hajatuma. Kata simu mama. Anakata simu pale hapo anamnyokea Nasibu.
Anatumiaga 500,000 au ni milioni milioni tu.
Naweza kutumia hata laki.
Kweli?
Si kwamba kwa sababu hata 50,000, yani kwa sababu
Hata 50,000 eti? Mastaa unaweza kukuta sisi tunasema mastaa bwana sijui kumbe anakula viazi.
milioni ya kwa sababu watu tuna
Hapo unajua wengi tunaaminiki hivyo bwana. Ndio maana nikasema anatumia 500,000.
yani ya 500,000 hata 50,000 kwamba bana kuna nimepeleza hela kwenye ile shilingi ngapi, nimepeleza 30,000 nitumie, hata 30,000 anatumiwa.
Umeona? Kwa hiyo yule mtumaji anaweza kajiongeza, si 30,000, wacha nimtumie 50,000. Umeona? Sasa kumbe 50,000, wacha nimtumie laki. Umeona? Lakini ziada hela ndogo ndogo hizi wanaombaga hao.
Sio mahela makubwa tu.
Sio hela tu kubwa kubwa tu milioni. Unajua milioni ni pesa nyingi. Kwa hiyo shida gani? Kwa sababu mtakuwa utoe kwanza maelezo kwamba naomba milioni 1 ya kitu fulani ambacho hicho kitu ni, yani utoa maelezo kwanza ya kutosha yenye uzito.
Ya nini?
Unaona? Kwa hiyo wanatumia hela za kawaida tu. Sisi tunapenda wasanii wana pesa wanafanya kile kile. Ndio maana juzi kati jana ilikuwa ni juzi sijui nani Zari anaonekana anakula kwenye container la plastiki. Watu wasema unakula kwenye container la plastiki kama mimi.
Kama mimi.
Akasema jamani, mbona dunia iko hivi? Kwa maana yake yani yeye atumie vitu gani sasa? Unajikuta hata Malkia wa Uingereza anakula kwenye kikombe cha plastiki, anakunywa maji kwenye kikombe cha plastiki, washangaa. Malkia wa Uingereza, si vipo yani vimetengenezwa kiwandani, vitumiwe na binadamu yeyote, haijalishi ni rais ya nani yeyote.
Yeah.
Lakini watu wanapenda kukuza mambo, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo Tanasha, Tanasha na yeye kutumiwa pesa kiasi fulani hata kama ni kidogo, kawaida.
Kawaida. So Tanasha anafurahia kweli na mtoto wake bwana, kama ambavyo umetoka kuona yuko sawa kabisa na mtoto wake, na mtoto anakuwa bwana.
Ya, mtoto anakuwa sasa kwa kasi sana sana sana, mwaka mmoja, lakini alivyo ni hatari.
Mtoto anakuwa alafu spidi.
Kwa hiyo watu tegemee huyu mtoto akifikisha miaka akiwa kama Nila ni hivi miaka 4, Nila ni miaka 4, miaka 4, alafu ile Hamisa ni 3.
Nila na miaka 4. Nila na miaka 4 alafu
Nila ni 5 ya.
Tifa ni 5. Yeah.
Kwa hiyo akishafikisha miaka 4 kama Nila ni huyu mtoto atakuwa mkubwa sana. Anaweza
So unakuona kama kanali kale ni kadogo kana miaka 3 katoto ka Hamisa.
3 kabisa.
Kale ka Dylan, lakini kanaonekana urefu wake kanataka kulingana na Nila.
Yeah. Na kina Nila ni ya, kwa sababu huenda kwa sababu unaweza kuwa wanakula sana. Wazazi wao hawa wanawake wanawalisha.
Ni tofauti na sisi watoto wa vijijini.
Ya, sisi huku anakuta miaka 4 kwanza hata kutembea ni mgogoro. Yaani kunyanyua mguu, kutoa chini, yani ushakula viazi vya asubuhi, asubuhi asubuhi kiazi cha baridi.
Tumbo limejaa.
Mpe kiazi cha
Unajua watoto pia tukiangalia matumbo yao ni tofauti na flat.
flati. Mtoto wa kijijini ana kitambi, mtoto mdogo. Sisi maisha yetu ambayo tumekuwa sisi bado mdogo, ukiwa na miaka 3 ile kitambi, unasema sisi unakuta unamwambia huyu anakuja wale wataalamu wa afya anakuambia utapia mlo huyu kiriba tumbo.
Utapia mlo.
Tumbo limejikubali. Lakini huelewi. Alafu unajua tu fresh maisha ndio hivyo bana, hizo zinaitaga ni nafasi yani katika unajikuta wenzetu kidogo wamekuwa katika mazingira yenye pesa, nia pesa ya mgogoro. Tunaishi nao hivyo hivyo, lakini tunasema tutakutana mbele ya safari. Nyie pande kule ni vizuri, lakini mwisho wa siku tutakutana mbele ya safari kule. Mimi nitakuja kwa Mondi baadaye. Mondi ukuta maisha yake aliyoishi utotoni. Ilikuwa ndo hayo sasa, yani tumbo kubwa nini, lakini mwisho wa siku wale ambao walikuwa wanaishi kishua amekuja kuwafunika mbali sana, sisi unakuta ndo wanawaajiri wengine. Maisha ni hatari sana. Unajua tunaongea halisia maisha ambayo yapo. Sisi ambao tumeishi maisha magumu tunajua ambao tumeishi maisha magumu, na Mondi mwenyewe anakuambia nimeishi maisha magumu sana. Kwa hiyo naishi chumba kimoja na mama. Kwanza kama chumba kimoja na mama kwa maisha, kwa maisha yetu.
Maana ndo yale ya matumbo makubwa.
Ya kuta mwamba tumbo kubwa nini. Ndio maana akaitwa Little Mkaka bado mdogo. Hatari sana. Lakini sasa hivi mwamba ndo tunaongea ni bilionea. Sio tena bilionea msanii wa Tanzania, wanamtegemea watu wengi, anafanya kazi nini, watu wengi sana.
Da.
Umeona? Kwa ndo hivyo bana, kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Yeah.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.